Mahakamani.
Tulivyokueleza katika vidokezo, baada ya serikali ya Tanzania kutangaza kuanza mchakato wa kutengeneza chanjo yake ya virusi vya korona ili kupunguza gharama ya kuagiza chanjo kutoka mataifa ya nje, tumezungumza na mtaalamu wa afya Daktari Elisha Osati aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha madaktari nchini humo, na kwanza anajibu hoja ya uwezekano wa kazi ya uzalishaji chanjo kwa Tanzania.
Mimi naamini nchi zetu tunaweza kwa sababu tumeona kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatuwezi. Na kwa mfano hapa Tanzania tulikuwa hatufanyi operation kwa mfano za moyo, kupandikiza figo, ni vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kufanya, lakini kwa support ambayo tumepata kutoka kwa wenzetu na uwekezaji mzuri wa serikali imewezekana. Kwa hiyo naamini hata katika hili la suala la chanjo la COVID, lakini hata kwa chanjo nyingine kulingana na taarifa yake tunaweza, yaani tukidhamiria kama nchi kufanya, nafikiri tunaweza.
Yapo baadhi ya mashirika Afrika yanayoshirikiana na wazalishaji husika katika kutengeneza chanjo. Kwa hiyo kiwanda kinakuwa kinapelekwa Afrika, lakini chanjo yenyewe inatengenezwa pale, lakini inamilikiwa na taifa fulani la kigeni. Kwa hiyo kwa Tanzania, unaona Tanzania ikienda peke yake, ikisimama yenyewe bila kupata msaada wa aina yoyote katika kutengeneza chanjo hiyo?
Hapo sidhani, yani kwa kusimama wenyewe nadhani tunahitaji pia uzoefu kutoka sehemu nyingine ya dunia ambao wamekuwa wakiendelea kufanya hivi. Nimetolea mfano, kwa mfano huduma za kibingwa na kibobezi ambao tunatoa sasa hivi nchini kwetu kama kupandikiza figo. Tulipeleka watu wetu kujifunza, lakini wale ambao walikuwa wanafanya kutoka nchi za nje walikuja wakatujengea uwezo. Kwa hiyo bado naamini kabisa hata kwenye swala la chanjo bado kuna uwezekano wa sisi kuweza kujengewa uwezo na wenzetu ambao wameendelea. Naamini kwamba makampuni ya nje bado yana uwezo wa kuja kutuongezea nguvu. Naamini sisi kama Tanzania tunaweza, lakini kiukweli kwamba naamini tutahitaji utaalamu pia kutoka sehemu nyingine, hata kama yani kwa ajili ya kuwekeza hapa ndani nchini kwetu, kwa sababu haya masuala ya chanjo na masuala ya dawa yana teknolojia ya hali ya juu sana, lakini pia na utaalamu wake na uzoefu pia. Kwa hiyo kujengewa uzoefu sio jambo baya.
Kwani Tanzania imeshawahi kuzalisha chanjo ya aina yoyote? Kuna chanjo gani iliyozalishwa Tanzania hadi sasa?
Tanzania tunazalisha chanjo kwa mfano kwenye maeneo ya mifugo tuna kiwanda ambacho kinazalisha kuna chanjo za mifugo ambayo iko chini ya chuo kikuu cha Sokoine, yani SUA, chuo kikuu cha kilimo, na kiwanda kipo, kuna kiwanda kingine Kibaha ambacho pia kina uwezo wa kuzalisha hizo chanjo za mifugo. Lakini pia hata kuna viwanda vya dawa ambao baadhi ya dawa zinatengenezwa hapa nchini kwetu. Lakini cha muhimu kabisa ni dhamira, yani dhamira ya serikali. Dhamira ikishakaa, maanake uwekezaji utafanyika, fedha zitatolewa, wataalamu watapeleka kufundishwa. Kwa hiyo naamini inawezekana, lakini kiukweli naamini tutahitaji pia uzoefu kutoka sehemu nyingine ya dunia.
Hayo yote yakifanyika, kwa mfano, tutarajie chanjo ya kwanza itatolewa ndani ya muda gani?
Siwezi kuisemea kwa sababu kutengeneza chanjo na nini ni process ndefu kidogo, sio kitu cha kuanza mara moja na kusimama. Kwa hiyo itatuhitaji muda kwa ajili ya kuweza kuzalisha hizi chanjo. Kwa nafikiri ni busara tuendelee kutumia hizi chanjo ambazo tayari zipo zimewekwa na WHO, wakati tunaendelea kujenga uwezo wa watu wetu kwa ajili ya kutengeneza chanjo zetu wenyewe.
Naam, ni Dr. Elisha Osati aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha madaktari nchini Tanzania. Kama ulivyosikia hapo, anasema Tanzania inaweza kutengeneza chanjo, lakini pia itakuwa vyema zaidi ikijengewa uwezo huo na mataifa yaliyoendelea. Naomba maoni yako msikilizaji juu ya